Katika historia ya taifa la Mexico, Claudia Sheinbaum anakuwa rais wa kwanza mwanamke huyu hapa unayemwona katika picha hii, baada ya kuchaguliwa kwa kishindo katika uchaguzi uliofanyika jana Jumapili Juni 2, 2024 kule nchini Mexico. Hivyo huyu anakuwa rais wa kwanza wa kike kama Tanzania tu Rais Samia Suluhu Hassan ambavyo ndiye rais wa kwanza, na huyu Sheinbaum anakuwa rais wa kwanza wa kike kule nchini Mexico. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP pamoja na Al Jazeera, imesema kwa hesabu za taasisi za taifa ya uchaguzi INE, Sheinbaum amekuwa mshindi wa uchaguzi huo kwa kati ya asilimia 58.3 na asilimia 60.7 ya kura. Aidha, mpinzani wake wa karibu Xóchitl Gálvez ambaye anaongoza muungano wa vyama vya kihafidhina amepata asilimia 26.6 hadi asilimia 28.8, ingawa matokeo rasmi yatatangazwa Juni 8 mwaka huu. Imeelezwa kwa asilimia alizopata Sheinbaum ni asilimia 30 mbele ya mpinzani wake Galvez na asilimia 50 mbele ya mgombea mwingine wa kiume Jorge Alvarez. Hata hivyo, Galvez amekubali kushindwa baada ya matokeo ya awali. Ifikapo Oktoba, Sheinbaum mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni meya wa zamani wa Mexico atachukua nafasi ya rais wa sasa Andres Manuel Lopez Obrador katika nchi ile ya Mexico. Hivyo huyu hapa unayemwona katika picha hii ndio rais wa kike wa kwanza kule nchini Mexico. Ni neema kiasi gani kutunukiwa rais wa kike katika nchi ile, kama ambavyo tupo Tanzania, maendeleo yakiendelea, uchumi ukikua kwa kasi, pamoja na fedha ikionekana kwa watu. Tutarajie pia hilo Mexico, uchumi wake kukua zaidi na maendeleo kuongezeka katika nchi ile kama ambavyo tunajionea kwa hapa Tanzania. Asante sana mtazamaji kuungana nasi katika habari kutoka kule Mexico. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.